Mtazamaji wa Mnyasa Media anaungana hapa na Malaika wa Simba. Huyu bwana usiku wa leo ameniambia kwamba amesherehekea sana kwa furaha eti baada ya Sidi Romavic kufukuzwa kunako klabu ya Young Africans. Bwana, unafanyeje bwana?
Awali yote kwanza tutanguliza maombi kwanza, tumuombe Mungu. Maana sio wewe ulionileta. Oh, haleluya. Alionileta yuko pale juu ananiangalia jinsi ninavyotembea huko duniani. Natembea na Simba Sports Club na ruka na Simba Sports Club. Maana nina upako wa kutoka kwa Simba Sports Club. Wanayanga wote wapotee. Yeah.
Bwana. Kwa nini wana Simba mna furaha sana baada ya kusikia Sidi Romavic kafukuzwa?
Unajua kwamba jambo ambalo ulikuwa unalifahamu toka muda mrefu, kwa ni kitu ambacho hatushangai. Toka mwanzo mahojiano yako ya Mnyasa Media tulishasema kwamba maisha ya Saidi au Side Mnyamwezi maisha yake ni mafupi sana. Na ni kweli tu tumeona maisha yake ni mafupi. Na huyu Side Mnyamwezi nimeshangaa, nimesikitishwa sana. Kwa nini amekula mwaka mpya katika nchi hii?
Bwana. Si alikuwa kocha wao bwana.
Alikuwa kocha wao, lakini kwa nini amekula mwaka mpya?
Si anafanya kazi ya kuifundisha klabu ya Young Africans.
Kazi ipi?
Iko namba 2 ligi kuu.
Na, ni kweli hiyo ndio nafasi yake, na ndio maana huyu kocha amefukuzwa kwa sababu huyu sio kocha. Toka mwanzo nilisema huyu sio kocha, mwigizaji.
Alikuwa nani sasa kama sio kocha?
Huyu Side Mnyamwezi mtoto hapa hapa, mtoto wa Mbezi, namjua vizuri, kazaliwa pale Mbezi.
Nyinyi wana Simba nyinyi, mbona mna maneno ya kalaha namna hii?
Hapana, kwa sababu niwaambia Side Mnyamwezi mtoto wa Mbezi ni mwigizaji, hatuwezi kula naye mwaka mpya. Tumeshukuru Mungu, Mungu kweli mwema, tumekula naye, lakini haya ya leo yaliyotokea jana, kiukweli mimi imeniuma sana.
Inakumaje wewe wakati wewe sio mwanachama wa Young Africans, wewe ni mwanachama wa Simba?
Ninaumia kwa sababu engineer pamoja na mabosi wake wote akina GSM hawamheshimu mzee Magoma, lakini hawaheshimu wazee wote wa Yanga, lakini pia hawaheshimu wanachama wa Yanga.
Kwani mzee Magoma anahusikaje na kufukuzwa kwa Sidi Romavic?
Mzee Magoma alishawaambia Yanga waache uhuni. Yanga shida ni vikundi vya wahuni. Yaani Yanga kama kikundi cha jogging sasa hivi maisha yao wanavyoishi. Yanga na hizi jogging hizi ambazo wako sawa tu.
Kwani nyinyi mnavyosema wazee wa Yanga waheshimiwe unamaanisha nini? Mbona mimi unaniacha njia panda?
Sikuachi njia panda. Ipo siku nitakuja kukupa maana yake. Sasa jana wamemfukuza kocha usiku.
Sasa ulitaka afukuze muda gani?
Alafu usiku wakaingia kocha mpya.
Wewe ulitaka afukuze muda gani kocha?
Ratiba kocha ni mtu anaheshimika sana katika timu yoyote katika dunia hii. Hakuna mtu mwenye heshima kubwa kama kocha.
Mourinho Jose aliwahi kusema kwamba kocha anaajiriwa ili afukuzwe.
Mourinho aliajiriwa
Anasema kocha anaajiriwa ili afukuzwe.
ni kweli, lakini sio afukuzwe.
Kwanza sasa wewe unaumia nini kocha Sidi Romavic kuondolewa?
Inaniuma
Inakumaje wakati ni kocha amefukuzwa?
kwa sababu kwa nini wamemfukuza ghafla?
Mbona wanasema mnaleta chokochoko nyinyi?
Hapana.
Mnaleta kihelehele kwenye mambo ambayo hayawahusu.
Wewe hujaelewa. Hapana, sisi wana Simba wote tunaumia. Na niwaambie viongozi wa Yanga, engineer wewe, engineer wewe. Tujue wewe engineer wa mpira au engineer wa viwanja.
Kwa sababu gani unasema hivyo wakati yeye ni kiongozi ambaye wanachama na uongozi wa klabu Young Africans umempa dhamana kuongoza klabu Young Africans, na leo unasema sio kiongozi kunako klabu Young Africans?
Nina wasiwasi timu ya Yanga ni timu ya kikundi cha wauni.
Bwana unaenda mbali bwana.
Hapana, ni kweli.
Wanakusikia.
Ni kweli, wanisikie. Yaani kama wataka nipige wanipige, nina mashaka makubwa sana na klabu ya Yanga. Ile ni klabu, ni kikundi cha wauni. Mwanzo walikuwa ni klabu, lakini sasa hivi toka ingie engineer na GSM imekuwa ni miongoni mwa kikundi cha wauni.
Au nyinyi mmetumwa mumchafue engineer kwa maslahi yenu nyinyi?
Hapana, engineer yule kwanza ni waamizi wa engineer. Engineer ndo kamfuza Gamondi. Na labda niwaibie siri moja tu. Kama kwa mfahamu. Engineer shida ya msumbua ni warembo.
We bwana we.
Yaani kweli engineer kinamsumbua ni warembo.
Malaika.
Kwa sababu chanzo cha kumfukuza Gamondi ni warembo. Labda mlikuwa mfahamu hiyo siri. Sawa, mlikuwa mfahamu hiyo siri. Engineer kwa yule mtoto yule ndio anamzuga. Ndio anampoteza kila kitu. Yaani sasa hivi engineer hakoi. Na yule mtoto sio tumemtuma. Yaani engineer haelewi. Mpaka engineer Yanga watamtimua. Na naambia kitu moja kwamba huyu kocha huyu ana mechi hizi.
Bwana we.
Kocha mpya huyu ametoka nani Singida Big Stars.
Wamewadhulumu.
Wamewadhulumu nani?
Wamewadhulumu Singida Big Stars.
Nani kadhulumiwa?
Singida Big Stars wamedhulumiwa kocha wao. Na hii kwa sababu ya mchongo mchongo shimu wa ndo babosi wao.
Ah bwana. Unamgusa mheshimiwa kwa namna hiyo wewe? Wewe huogopi kumgusa mheshimiwa waziri?
Yule
Unamtaja katika sakata la Yanga.
mheshimiwa waziri yeye ni kamati yake, lakini mheshimiwa waziri sawa, yeye ndiyo mwenye timu ya Singida Big Stars. Sasa kocha amechukuliwa usiku, yeye ndio mwenye timu. Watu waambie kesho
Kwanza wawili wakifanya biashara wewe yanakuhusu nini wewe?
mimi naumia, mimi naumia na wana Simba tunaumia.
Unaumiaje wewe?
Kwa nini Yanga wameenda kuwadhulumu Singida Big Stars kocha wao? Je, watamchukua nani Singida Big Stars sasa hivi?
Wamedhulumiwaje?
Na kesho kutwa na mechi.
Mbona wao walimfukuza kocha mwingine?
Nani anamfukuza?
Walimfukuza Uchebe.
Uchebe muda wake ushaisha.
Ulishaja kati alifungwa mechi moja tu na kutoa sare mechi moja.
Lakini alifukuzwa kwa taratibu maalum.
Ali
Lakini jana hakuna utaratibu. Jana ilikuwa ni uni.
uniuni.
Kuanzia Side Mnyamwezi sawa mpaka huyu kocha aliyoingia mtoto wa Mbezi, huyu Side Mnyamwezi mtoto wa Mbezi amefukuzwa kiuniuni. Mimi niwaambie laana Mungu, naomba Mungu, Mungu, ewe Mungu, naomba kabisa maombi. Ewe Mungu, nakuomba sawa, isikie sauti hii. Naomba Yanga endelee kuwapa laana. Endelee kuwapa laana Yanga apate laana, na engineer huyu, engineer si engineer Selemani si engineer huyu aendelee kupata laana. Yanga mpaka safari hii iseme. Na kama hawajamfukuza engineer, wallahi tena Yanga safari hiyo wanashika nafasi ya 4.
Ah bwana wewe.
Wallahi tena.
Yanga yagusa achia twende kwao.
Sasa gusa achia Mjerumani, ambaye Mjerumani ana mixer, mama yake Mjerumani, baba yake mtoto wa Mbezi hapo, Side Mnyamwezi. Sawa. Sasa gusa achia, ameachia sehemu, amemtimua tena kwa kashfa kubwa. Hivyo nikuulize swali, yule Side Mnyamwezi anaweza kwenda kufundisha timu ya matajiri wakubwa pale nchini Algeria, Belouizdad? Wewe ushakuona wapi?
Utakuniambia kwanza anaenda Belouizdad pale nchini Algeria.
Eti anasema kwamba eti ametia shavu nono. Shavu lipi? Amekifanya kipi Side Mnyamwezi mtoto wa Mbezi?
Kwanza si Romavic sio kocha mzuri.
Ana uzuri gani? Kwanza ametolewa katika hatua ya makundi, katika kocha ambaye ametia aibu katika klabu ya Yanga, ni huyu ni kocha. Na mimi na wasiwasi, ni kweli kweli kocha juu, lakini kuna kitu kimoja tu ambaye alikosea. Na hichi inawezekana mpaka engineer ametumia advantage hii ya kusema kwamba ligi ya Tanzania ni dhaifu. Hii
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kauli yake ya kusema kwamba ligi ya Tanzania dhaifu ndio imemfukuzisha kunako klabu ya Young Africans?
ajitafakari sana, wallahi tena.
Ah bwana wewe. Maneno yenu nyinyi, chuki zenu nyinyi.
Wallahi tena. Au wallahi tena. Au wallahi tena.
Ah.
Hapana. Yaani ile kusema kwamba ligi dhaifu ile imemfanya yule kocha mpaka sema maisha yake yawe magumu na atateseka.
Lakini nyinyi si mlisema afukuzwe nyinyi.
Afukuzwe, lakini sio kama hivi. Yule naye pia ana familia. Yaani engineer pamoja na GSM wajua na familia yule.
Sasa nyinyi wana Simba mnataka nini? Mlisema kocha huyu afukuzwe na ligi kuu ya Tanzania. Leo wamechukua maamuzi wamemfukuza. Mnasema tena, mnakasirika tena. Nyinyi mnataka nini?
Tunakasirika sababu ana familia.
Mbona hamueleweki nyinyi?
Hapana, inatuuma.
Inauma nini?
Wangemfukuza mchana lakini sio usiku. Yule sio mwizi.
Ah.
Anafukuzwa usiku ni mwizi. Anafukuzwa usiku. Sawa, ni mwanamke ambaye amegombana naye. Alafu kwamba kila siku haelewi. Sasa yule ni kocha, unamtimua usiku, amekuwa kibaka au ni kikojozi?
Lakini sio amevunja mkataba.
Nani kavunja mkataba?
Young Africans na Sidi Romavic wamefika makubaliano kuvunja mkataba.
Sio makubaliano, wamemlazimisha kuvunja mkataba kwa sababu wamemtimua.
Ah.
Wamemtimua. Na mimi niwaambie wana Yanga, safari hii ubaya ubwela utaingia mpaka mvunguni kwao. Yaani ubaya ubwela itaingia mpaka mvunguni kwao, kwamba safari Simba Sports Club kila hatua tunachukua tunaweka.